Nikifundisha elimu ya akili nawaambiaga watu duniani huko, ili watu wakuheshimu na wakupe kazi nzuri yenye mshahara mkubwa, wanaangalia ubora wa mawazo yako ambao wao hawana. Mlioajiriwa, mkitaka mpandishwe cheo, ukitaka watu wawape mshahara, makampuni ya kugombanie na kupa mshahara mkubwa, uwe topu siku zote, wakupe cheo mpaka cha juu, lazima upate muda wa kujiboresha akili zako na roho yako. Lakini huo uboreshaji hautokei by miracle, lazima u undergo the process, ukae katika Mungu. Ukishakaa katika Mungu ndipo unapoanza kubadilika. Na ndio maana nimesema tunatakiwa tukue ongezeko kiufahamu kwa misingi ya neno la Mungu katika Roho Mtakatifu. The more tunavyojifunza ndivyo ongezeko la ufahamu linaongezeka. Lile ongezeko linatafuta kufananishwa na ongezeko la ufahamu wa Mungu. Tunaanza kufikia level, tunaanza kuona vitu ambavyo wengine hawezi kuona. Unafikia kwenye kampuni na taasisi, tatizo linatokea, watu wote wanawaza kwa level ya ufahamu wao, hawaoni cha kufanya. Unapopewa nafasi wewe uongee, unaanza kueleza vitu katika mapana na kina kwa namna wanaweza kushangaa, wewe umeweza kuona vipi? Mbona sisi tumekaa muda mwingi hatuwezi kuona? Kwa sababu wewe kuna level umefikia ya kiufahamu, lensi yako inaona vitu vingi kuliko lensi zao. Kanisa linatakiwa libadilishe mfumo wa kupata kazi. Kanisa libadilishe mfumo wa kupandishwa vyeo. Kanisa libadilishe mfumo wa kuongezewa mshahara. Kanisa kama linategemea tu ili mtu apate kazi lazima aombewe tu, tumepata hasara. Ili kanisa kama limebaki kwenye mfumo tukusema kwamba ili kanisa muamini ili apandishwe cheo aongezee mshahara lazima aombewe. Sikatai kuombewa, lazima tuombewe, lakini kama tutategemea kuombea tu mtu apate kazi, kumwombea tu mtu apandishwe mshahara, kumwombea tu mtu mipaka yake ipanuliwe, na hatumuombei vitu vya msingi vinavyoleta ufanisi bora kwenye kazi, tunapoteza muda. Lazima Wakristo waambiwe, mbali ya kwamba kuna neema ya kuombea utapata kazi, lakini jiombee sana akili zako, wekeza muda wa kukua kiroho na kiakili, ili ukisimama mbele yao unakuwa bora kimawazo kuliko wao ukianza kuongea, kwa sababu utakapokuwa umesimama mbele zao kuongea, hautategemea tena maombi, ni muda wa kuongea. Toa hoja zenye nguvu. Tunahitaji kupata watu ambao ni competent, watu ambao ni bora kimawazo kazini, watu ambao ni bora katika mfumo wa fikra zao na roho zao. Sikiliza, ndio maana watu duniani wanacheka sana, kwa sababu hapa hamna rikarabashata. Sawa, baada ya hapo nini? Hamna, hamna, hamna.